Unajua ni nini? Nyi wanaume mkimfuata mwanamke huwa mnamwambia maneno matamu sana. After hapo mnamuumiza.
Ni kweli uyasemayo Shenayza, lakini mwanaume huyo huyo ameweza kuisimamisha dunia mpaka leo hii. Kwa mfano mimi nikitazama baba yangu ameishi na mama yangu mpaka leo, ina maana ya kwamba kweli wako wabaya, lakini hata wazuri pia wapo.
Ina maana unataka kuniambia wanaume hawafanani?
Wanafanana kwa vitu vingi sana, lakini linapokuja swala la kihisia tuko tofauti kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniahidi nini? Labda
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Nafikiri sitaki kuwa na maneno mengi sana, natamani vitendo viongee. Mimi sio miongoni mwa hao wanaume ambao wewe unawafikiria. Mimi ni mwanaume tofauti kabisa, na tofauti ya mahusiano haya na yale yaliyopita nafikiri umeiona na utazidi kuiona. Shenayza, mimi nikipenda nimependa kweli. Sina sababu ya kuwa kwenye mahusiano ambayo hayanipi furaha. Na kama wewe ndo mwanamke unayenipa furaha, nawezaje kubadilika na kukusaliti? Nawezaje kugeuka kuwa adui? Haiwezekani.
Maneno yako ni mazuri sana na ni matamu sana, kama umetia asali. Ila sitamani kuna kitu kibadilike. Natamani tu kuna vitu viongezeke ambavyo vitakuwa ni vizuri zaidi ya hivi.
Labda nikwambie kitu. Mimi sio kama kule ulipotoka. Mimi sio kama yule mwanaume ambaye ulikuwa naye. Na naamini kuwa ulipita kwenye yale mahusiano kama sehemu ya kupata funzo, kuwa utakapopata mwanaume sahihi ujue jinsi gani na namna gani nzuri ya kuishi naye. Lakini pia uweze kujifunza nini maana ya usaliti na athari zake. Na imani kama mimi na wewe tukituliza akili zetu na tukawa serious katika mahusiano yetu, tutafika mbali mbali zaidi ya hapa tulipo.
Umenifurahisha sana. Nafurahi na maneno yako mazuri. Sina budi kukubaliana na wewe. Na imani hapa niko sehemu salama. Nitaenjoy na nitafurahia. Nakupenda.
Nakupenda pia. Na usichokijua Shenayza, nakupenda kwa sababu wewe ndo ubavu wangu kutoka kwa Mungu wangu.